Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2021 tutakwenda kushuhudia mashindano makubwa ya Kagame Cup. Mashindano haya tunaona kwa upande mwingine yanavikutanisha vilabu vingi kutokea katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Tukienda kuongelea timu kutokea Kenya, Uganda, bila kusahau Rwanda, Burundi hadi Kongo. Sasa hivi tunaona watashiriki mashindano haya ya Kagame Cup. Sasa ifahamike kwa upande wa Tanzania, mpaka sasa timu ambazo zimekubali kushiriki mashindano haya ni Yanga Sports Club, Azam Football Club, lakini kwa upande wa Simba Sports Club wameweza kuthibitisha kwamba hawatoshiriki mashindano haya ambayo yanatarajiwa kutimua vumbi kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 8. Kupitia kwa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez ameweza kuthibitisha kwamba Simba imeweza kujitoa kwenye mashindano haya ya Kagame Cup yanayotarajiwa kufanyika mapema Agosti jijini Dar es Salaam. Na mratibu wa Simba Abasi Ali naye pia ameweza kusema hawatashiriki Kagame ili kutoa nafasi kwa wachezaji kupumzika. Tunanukuu maneno ya Barbara Gonzalez. Barbara asema hivi: tumetoka kwenye ligi ya mabingwa alafu tukaunganisha kucheza ligi kuu na sasa tumemaliza kombe la shirikisho la Azam ASFC kwa kishindo kwa kutoa ubingwa dhidi ya watani wetu. Wachezaji wanahitaji mapumziko hata kama ni kwa muda mfupi, lakini itawasaidia kuweka miili yao sawa. Baada ya siku 10 za mapumziko watarejea kambini. Maneno hayo amesema Barbara Gonzalez, ambapo Simba kwa sasa wanahitaji kutoa mapumziko ya siku 10 kwa wachezaji wa Simba Sports Club. Baada ya hapo Simba itarejea kambini kwa ajili ya kujiandaa na Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo inatarajia kutimua vumbi Septemba. Bila kusahau Simba watajiandaa na mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo Simba inahitaji kupata mapumziko. Mashindano ya Kagame Cup kwa upande wao wameona kwamba ni watoe nafasi kwa mapumziko kwa wachezaji wa Simba Sports Club. Bila kusahau kupitia kwa baadhi ya viongozi wa Simba wameweza kuliunga mkono hilo na kuliafiki. Ukiangalia Simba ligi inaenda kutimua vumbi mwezi wa 9. Baada ya hapo tunashuhudia mwezi wa 9 huo huo tayari kalenda na ratiba ya ligi ya mabingwa barani Afrika kutimua vumbi imeweza kutoka. Kwa hiyo wachezaji wa Simba wanahitaji kupumzika, kujiweka miili yao sawa, kwa sababu ukiangalia wakiweza kushiriki mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara watashiriki mashindano hayo, bila kusahau watachanganya na ligi ya mabingwa barani Afrika. Na malengo ya Simba kwa msimu ujao ni kutetea vikombe hivi ambavyo wameweza kuvitwaa msimu huu, bila kusahau malengo mengine ni kufika hatua ya mbali kabisa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio maana kikosi kimeweza kutoa siku chache tu, siku 10 za mapumziko kwa wachezaji wa Simba Sports Club na kukataa kushiriki mashindano ya Kagame Cup ili mradi tu wachezaji wajiweke fiti kujiandaa na msimu ujao. Ni jambo zuri kuona kitu kama hiki kinatokea, lakini kupitia kwa mchambuzi wa soka Juma Ayo ameweza kuvisi vilabu vya soka nchini Tanzania, Simba, Yanga, Azam waweze kushiriki mashindano hayo. Ni moja ya pre-season kwa vikosi kujiandaa kwa ajili ya msimu mpya, lakini kwa upande wa Simba wao wanapumzika kwanza, kisha baada ya hapo kuna taarifa zinasema wachezaji watarejea kambini na kutimkia nchini Misri, ambapo inasemekana kwamba Simba ndipo watakapoweka kambi kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya. Na kuna taarifa zinasema kwamba Simba watacheza mchezo wa kirafiki na Al Ahly, kwa sababu tunaona urafiki kati ya Al Ahly na Simba ni mzuri sana. Ndio maana mwanamama Barbara Gonzalez aliweza kwenda kusoma mifumo ya Al Ahly kule nchini Misri. Hebu dondosha maoni yako, kitendo cha Simba kuto kushiriki Kagame Cup, je, wamefanya la maana ama wamezingua? Kwa sababu ukiangalia mashindano hayo ni mashindano mazuri, sometimes wangeweza kutumia kama pre-season yao. Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.